Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Ni sanaa, hata ukiwa mstaarabu unatoka. Huhitaji kuvua nguo kwenye sanaa ndio usikike. Wakati naanza kuimba, watu wengi walisema huyu sio mwimbaji. Unaweza usifanye kituko na usitafute kiki yoyote na ukatoka. Ee Mungu wangu, ee Mungu wangu, ee Masia.
Ni wakati mwingine ambapo tunapata nafasi nzuri kabisa ya kuweza kuzungumza mawili matatu na wale ambao tunakuwa tumebahatika kukutana nao. Haswa leo tumekutana na mtumishi wa Mungu ambaye anapatikana maeneo ya Tegeta huku. Ameniambia na Manga, lakini natamani yeye aweze kutuambia vizuri kabisa na atukaribishe katika ya huduma yake. Mimi naitwa Helen Chionda, hii ni Swahili Gospel TV, na bila kupoteza wakati basi tuweze kumfahamu. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amen.
Unafahamika ila watu wanatamani kufahamu zaidi. Jitambulishe kwa majina yako na kile ambacho unakifanya pia.
Jina langu naitwa Bahati Bukuku, ni mchungaji na mwimbaji.
Safi, asante sana. Leo tumehudhuria katika ibada na tumepata kitu cha kuondoka nacho kizuri tu. Labda tu tufahamu, watu wengi wakisikia labda muimbaji ameongeza, ameenda next level kuwa na huduma nyingine, wanaanza kuchukulia kwamba hii itakuwa sanaa, hii itakuwa hivi. Hebu tuzungumzie hilo kwa kidogo tu ili watu waweze kujifunza kama vile ambavyo labda mimi binafsi nimejifunza, kwa sababu mara kwa mara huwa natembea katika makanisa ya watu ambao aidha walikuwa waigizaji au walikuwa waimbaji, lakini sasa wamekuwa wachungaji. Karibu.
Mimi binafsi siwezi kuzuia kitu ambacho mtu anaongea, maana Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa kama mtu anahisi kama waimbaji wanatania, hakuna namna ambayo tunaweza tukasimama kwamba jamani, njoo nisikie mimi huku stani. Sidhani kama unaweza ukaongea hivyo. Ila mimi nadhani kwamba nyakati na majira zitaongea. Tumwachie Mungu. Mimi sasa nashindwa kuelewa. Watu hawaelewi nini hapo? Watu hawaelewi nini? Mimi nadhani kitu ambacho kingeshtua watu, mtu angesikia mwimbaji fulani wa nyimbo za Injili amefungua baa, au ana mwimbaji wa nyimbo za Injili labda tuseme amefungua dangulo la kuuza watu. Hilo ndo lingekuwa linashtua watu. Lakini kama ukisikia mwimbaji wa nyimbo za Injili amekuwa mchungaji au mchekeshaji fulani ameamua kuwa mchungaji, furahia kwa sababu Injili inahubiriwa. Biblia inasema nyakati za mwisho Injili zitahubiriwa mahali pote. Kwa nini? Ili usikie. Kwa Mungu ameachilia neema ya watu kusikia neno la Mungu, kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo swala la mtu kuchagua, swala la mtu kupinga, sidhani kama kuna kitu chepesi. Wakati naanza kuimba, watu wengi walisema huyu sio mwimbaji. Walisema sio mwimbaji. Na kweli ningepitia kwa watu ambao wanakagua waimbaji, nilikuwa sina vigezo, ila kwa sababu vigezo vya kimungu haviangalii namna vile watu wanakuchukulia, basi huwa inakuwa. Kwa mimi naamini hata vigezo vya wanadamu labda kuwa wachungaji vinaweza vikawa sio vikubwa sana, lakini vigezo vya Mungu juu yetu vinaweza vikawa ni vikubwa sana. Kwa hiyo watu hatukubali tu hivyo hivyo, kwa sababu ni Mungu sasa ameamua kwamba tumtumikie kwa kupitia kuhubiri, na tuko tayari kuhubiri.
Asante sana. Wanasema ukiona nyani mzee basi amekwepa mishare mingi sana. Dada Bahati, wewe upo muda mrefu sana katika utumishi wa Mungu. Hivi kuna siri gani au kuna mahusiano gani pale ambapo unaona sana watu wanamtukuza sana Mungu? Mfano, nimeishi Mbeya, kila baada ya dakika 5 unakutana na makanisa, makanisa, makanisa. Waimbaji wengi ambao tunawafahamu kwa hapa Tanzania wengi wametokea Mbeya. Lakini Mbeya huko huko ndio sehemu ambayo labda kunakuwa kuna maovu mengi, na hii sisemei Mbeya, yani nasemea mfano sehemu ambayo wanamtukuza sana Mungu, wanamwabudu sana Mungu, lakini ndio sehemu ambayo kunakuwa kuna maovu mengi sana. Hapa katikati kunakuwa kuna siri gani?
Biblia inasema kadri neema ilivyozidi kuwa kubwa ndivyo maovu yaliongezeka sana. Kwa sehemu yoyote ambayo kuna neema kubwa ya wokovu, Na vita nayo inakuwa kubwa sana ya wokovu. Kwa hiyo ni kanuni tu ya kawaida ambayo shetani naye lazima aelekeze mishale yake huko.
Sawa, kwa kumalizia tu tunaomba tusikie wito wako kwa mtazamaji wa Swahili Gospel TV ambaye sasa hivi anaitazama, wito wako kwa yule ambaye mara kwa mara amekuwa akisikia neno la Yesu likihubiriwa, lakini amekuwa na moyo mgumu, mwisho wa siku anahisi kwamba vipi kama tunaenda alafu tunaenda mbinguni tunamkosa huyo ambaye anasema hivi. Wito wako kwa hao ambao wanatazama sasa hivi.
Kwanza nataka niongee kabisa.
Ndio.
Cha kwanza, lazima mtu ujue muda tulionao ni mchache. Yesu anarudi kuchukua kanisa.
Yes.
Huu ni muda wa kutengeneza na Mungu, na huu ni muda wa kujitakasa. Huu ni muda wa kuacha dhambi. Huu ni muda, sio muda wa kucheza. Inawezekana kweli unaweza ukawa unasema hey, nikifika mbinguni nikimkosa. Kwa taarifa yako, hiyo habari ifute kichwani kwako. Yesu anarudi kuchukua kanisa. Tengeneza na Mungu. Tubu dhambi, acha uovu. Hiyo ndio kauli mbiu yangu ambayo naweza nikakwambia siku ya leo. Pia hata ukiacha hiyo tu, uhai wa mwanadamu unahesabika. Maisha ya mwanadamu yanahesabika. Inawezekana leo hii unanisikia hapa, lakini kesho nikasikia habari nyingine kuhusu wewe, au na wewe ukasikia habari nyingine kuhusu mimi. Hivi ukifa wewe unaenda wapi? Na nikifa mimi naenda wapi? Hili ni swali la kujioji kikawaida tu. Ninatamani umpe Yesu maisha yako. Hilo ndo wazo langu na ndo kitu ambacho nilitamani kukwambia na ambacho nadhani kabisa inawezekana kupitia watu hawa Mungu amewatuma waje wanioji kwa ajili yako. Tengeneza maisha yako na Mungu. Tengeneza maisha yako na Mungu. Dunia ipo, watu wapo, starehe zipo, lakini Mungu yupo. Mrudie Mungu. Acha dhambi, acha ubaya. Ni kweli kabisa, inawezekana umezoea, unasema tangia tulivyoanza kusikia Yesu atafanya nini, atakuja, atakuja, hajaja. Nataka nikwambie, amini tu, Yesu anarudi kweli. Yesu anakuja kuchukua kanisa. Wewe utakuwa wapi? Mimi nitakuwa wapi kama sitatengeneza na Mungu? Ni majira yako ya wewe kujioji na kutengeneza na Mungu. Mimi nikuchukulie muda huu kwamba muda uliobakiwa ni muda wa nyongeza. Maisha yako yanamhitaji Mungu. Inawezekana sauti hii ni ya mwisho kwenye masikio yako kuisikia. Baada ya kuisikia sauti hii, adui amepanga mambo mabaya juu yako. Lakini huruma ya Mungu amenituma mtumishi wake nikwambie maneno haya mazuri kwamba tengeneza na Mungu, tubu dhambi zako, acha ubaya huo ambao umepanga leo kwenda kufanya. Acha tabia hiyo ambayo umekusudia kwenda kufanya.
Kama mtumishi wa Mungu, una kitu gani cha kuambia jamii? Kwa sababu tunaona kama kuna maadili fulani hayako sawa. Sawa, umezungumza, lakini huwezi kujua leo neno lako linaenda kumbadilisha mtu gani kwa wakati huu hapa.
Kwanza nichukue nafasi hii kusema mimi kama mzazi ninaona mambo ambayo yanatokea. Kwa mfano kama saizi kuna ushoga. Kwenye hali ya kawaida unaweza ukaona ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Ila mimi ninajua ni adui amepanga kuharibu kizazi chetu. Ni adui amepanga kuharibu watoto wetu. Kwa hiyo kitu ambacho tuko nacho sasa, kanisa linatakiwa kuingia kwenye maombi. Mwanamke, ingia kwenye maombi, tumlilie Mungu kwa ajili ya familia zetu. Wengine ni watoto wadogo, wamefundishwa mambo wakiwa shuleni. Wakati mwingine mazingira tunayoishi yanachangia hao watoto kuwa na tabia mbaya. Unakuta na chumba kimoja, mtoto anakuwa huoni kama anakuwa, unaendelea kukaa naye. Unakuta baba na mama wanakaa chumba kimoja. Lakini kwa sababu mtoto yule tunakuwa tunakaa naye mara zote, hatujui kama huyu mtoto naye amekuwa.
Unaona kabisa huyu mtoto bado ni mdogo, kwa sababu mtoto ukikaa naye siku zote mara zote unaona mtoto bado mdogo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, kumbe yule mtoto anakuwa mkubwa, anaanza kushika vitu, baadaye anaanza kuwafanyia wenzake majaribio huko darasani au huko kwenye michezo. Hivyo basi ninaomba wazazi tupate uchungu na watoto wetu. Mungu atusaidie, Mungu atupe neema. Wale ambao mna chumba kimoja, mimi naomba Mungu asaidie uchumi upande. Maana uchumi ukipanda automatically utakuwa na vyumba viwili, lakini lengo ni upate nyumba. Lakini pia kupunguza uzungu. Wazazi tumekuwa wazungu sana, tumekuwa wazungu. Unakuta mzazi saizi anamfundisha mtoto namna ya kumchamba mtu. Mzazi anamfundisha mtoto kuchamba, akiamini anamfundisha mtoto sanaa, kumbe anaharibu kizazi. Yako maneno ya kisanii ambayo mtoto anaweza kaongea ya sanaa ambayo yanafanana na umri wa kwake, lakini sio mtoto anafundishwa maneno mabaya ya kuwaharasi watu wazima, ya kusema vitu vigumu vigumu. Ni kumpandishia mtoto vitu ambavyo hana. Kama mtoto ni comedian, afundishwe mtoto vitu ambavyo vinafanana na umri wake, aongee maneno ambayo haya yani yanamtengeneza kuwa mtoto mzuri. Mtoto anatengenezwa, anaongea vitu vya ajabu. Mtoto anafundishwa kukata manani ya ajabu kabisa. Mtoto anafanya vitu vya ajabu kwenye media. Mzazi umerelax, afu unamrekodi mtoto wako. Unaua future ya mtoto wako, unaua ndoto za mtoto wako. Unaamini mtoto atatoka kwenye sanaa. Kwenye sanaa hata ukiwa mstaarabu unatoka. Huhitaji kuvua nguo kwenye sanaa ndio usikike. Huhitaji kufanya kituko kwenye sanaa ndio usikike. Unaweza usifanye kituko na usitafute kiki yoyote na ukatoka. Ndio maana kama mnavyoona, kwani waimbaji wa nyimbo za gospel lazima kuwepo kiki au kwamba fanye kituko fulani ndio asikike? Mbona pia huwa wanasikika na nyimbo tunazisikia. Mimi ninatamani kama wewe ni mama uwe na uchungu na mtoto wako. Unakuta mama mwingine anamweka mtoto, wameenda sehemu kwenye rusha, mama anaenda, mama watoto wapo wadogo, mama anavua nguo. Siku moja nimeongozana na mtu fulani, tupo kwenye gari, tukakutana na ngoma barabarani. Kile kigoma kilivyopigwa, mama mmoja aliruka akaenda kusimama kwenye bodi ya gari. Mimi nipo kwenye gari, na mle kwenye gari alikuwemo mbaba mmoja hivi. Yule mama akapanda kwenye bodi ya gari, akapiga msamba pale kwenye bodi ya gari, akaanza kucheza. Madiri yako wapi hapo? Afu vitoto vimekaa pembeni. Sisi wenyewe ndo tunaharibu. Ni kweli kabisa. Siko kinyume sana na taratibu zenu za familia zenu za ukoo wenu au mila zenu au utamaduni wenu, lakini niko kinyume sana na uchafu unaofanyika kwenye mila. Yaani ule uchafu unaofanyika, yani vile vitu vile vinavyofanyika vile ambavyo vya ovyo. Unakuta mama mtoto mdogo anamfundisha vitu vya aibu. Saizi hivi watu wanalisisha watoto elimu, watu wanalisisha watoto biashara, watu wanalisisha watoto vipaji vya kuimba. Fundishe mtoto wako kuimba, fundishe mtoto wako mpira. Sio mtoto anafundishwa kukatakata mauno. Unamwandaa mtoto kuwa nani? Unamwandaa mtoto kuwa nani? Mfundishe mtoto shule. Hivyo vingine hivyo vipo. Umenielewa? Vina sehemu zake na vina muda wake.
Na vina muda wake.
Mtoto mdogo amefundishwa mambo ya ajabu, hata darasani hatulii. Baadaye ukifika kule umemkuta mtoto wa mwenzio amekuwa daktari, unamloga. Wewe wa kwako ulikuwa unamfundisha ngoma. Wa kwako ulikuwa unamfundisha ngoma. Lakini mwenzio hakutaka mtoto wake kumpeleka kwenye ngoma. Wewe wa kwako unampeleka kumchamba mwali. Mwenzako mtoto wake alimficha. Ficha mtoto wako, ni aseti yako. Kwa sababu kuna wakati hapa tunaweza tukaanza kuhangaika, oh unajua kuna mashoga. Kumbe mashoga sisi wenyewe ndio tumewatengeneza. Mama mwenyewe umetengeneza shoga. Unafanya vitu vya ajabu ajabu. Mtoto wa kike unampaka, wa kiume unampaka wanja, unampaka lipustiki, unampaka nini? Afu baadaye tunaanza kuongea sasa kwa kupanikiana. Tulia. Ili jaribu tumuombe Mungu aepushe familia zetu.
Tuombe, tutulize akili. Kunyosha tu mikono haitoshi, tuombe. Yaani saizi hivi unakuta mama tu, mama mwenyewe, mama amekaa hapo ndani. Kuna vitu anavifanya ambavyo hata sio. Kuna mipicha unaangalia ya aibu, umeiweka kwenye simu yako, mtoto anaikagua, mtoto anashika simu yako, hata moyo wako haushtuki. Au mwingine unaweza kukuta anakaa na mtoto wa mume wake amemtoa huko. Wengine wanaharibiwa na akina mama mdogo. Mwanaume ameoa huko, mama hayupo, baba kaita bi mdogo, bi mdogo anaanza kumfundisha mtoto ujinga. Wapo watu wa namna hiyo, shida zao tumezipata. Wapo watu wa namna hiyo. Unakuta mama anaanza kumfundisha, kwani wewe bwana wako nani? Wewe una bwana huo umri? Mtoto ana miaka 14, wewe bwana anampata wapi? Na huo bwana ni wa nini? Umeelewa? Una miaka 14 na wewe utokege nje ukachezege na wenzio. Unakaa tu huko ndani kama digidigi, utokege nje ukachezage na wenzio. Namna hiyo tunaharibu watoto wetu. Sasa yule mama anavyoamini, anaamini anakomoa mtoto wa mwanamke mwenzie. Anaamini anakomoa. Ile ni mbegu unaipanda kwenye watoto wako, kwa sababu mwisho wa siku huyo binti ndio atakayelea mtoto wako utakayezaa, atamfundisha moja moja. Kuwa makini. Unamfundisha mtoto wa mwenzako, usikae humo ndani, unakaa humo ndani nini? Unajifugafuga, toka nje. Sawa, atamfundisha wa kwako kutoka nje. Kwa sababu ataenda huko, atatiwa mimba, atarudi nyumbani. Na hapo ni kwa baba yake atarudi. Akirudi anakutana na mtoto wako, atamfundisha kwamba na wewe ni mtoto wa kike, hutakiwi kukaa humu ndani. Kwa tunatengeneza kizazi cha kipuzi. Ninatamani sana wanawake, sisi wanawake tuwatamie watoto wetu. Tuwatamie watoto wetu kwa kuwaombea na kwa kusimama na Mungu. Tupunguze vitu ambavyo sio vya lazima. Tupunguze yani spidi, yani tuko spidi. Mama saizi hivi anakuja tu, baba anakuja anakupiga busu twa mbele ya mtoto. Ni uzungu. Hayo mambo ni ya wazungu, sisi ni wabongo. Kwa kwetu sisi wanaharibika. Pigwa pigwa nini? Vitu vya ajabu ajabu, mtu anaenda jikoni huko, kitoto kinaangalia, kitoto kinaangalia, mama anahisi mtoto bado mdogo, mtoto anaangalia angalia. Nataka nikuambie kitu. Mambo ya wazungu tuachie wazungu. Zamani mimi wakati nakuwa, nikiingia chumbani kwa babangu na mamangu, nilikuwa navikuta vitanda hivi viwili. Na tulikuwa tukiuliza watoto wanapatikanaje, wanasema wanapatikana kwenye mawe makubwa. Na tulikuwa tunaamini hivyo. Mpaka unaingia sijui darasa la 5, naamini watoto wanapatikana kwenye mawe makubwa. Lakini mtoto wa saizi miaka 2 anaanza kuuliza, mama, fanya fanya basi, ufanye ulete yule mwingine. Niletee mdogo wangu. Maadili mabovu. Wazazi wa zamani walikuwa na ficha. Wazazi wa zamani walikuwa wanatengeneza mazingira mazuri ya watoto. Watoto walikuwa hawabemendwi. Sisi saizi tunawabemenda watoto. Mtoto mdogo anajua mambo mazito mpaka akianza kuongea afu nakuta mama yake ametulia tu hapo pembeni. Anasema mwambie huyo. Waambie nini? Watu wanakushangaa unaharibu mtoto wako. Watu wanakushangaa unadhalilisha mtoto wako. Tunza mtoto wako. Mungu akuhurumie.
Amen. Anaitwa Bahati Bukuku, mama wa maadili. Ni mchungaji Bahati Bukuku, mama wa maadili. Tunajifunza kitu kizuri sana na kikubwa, kama utakifanyia kazi basi kitakusaidia katika maisha yako. Mama, labda tufahamu pia ni moment gani ambayo umewahi kuipitia tangu umeanza huduma mpaka sasa ambayo huwezi kuisahau?
Mimi nadhani kabisa kwamba hakuna moment ngumu ambayo nimepitia. Kwa nini? Kwa sababu chochote ambacho kimetokea kinafanana na kiwango cha imani yangu. Kwa hiyo mimi sijaona kabisa kwamba kuna moment ngumu. Chochote ambacho Mungu anaruhusu kipite kwangu, najua mbingu zimeisha nitathmini, zinajua kabisa kwamba hilo jambo nalimudu. Kwa hiyo ni vya kawaida tu. Changamoto zipo lakini ni za kawaida kawaida tu.
Asante sana. Mimi nikushukuru sana, lakini wakati huu hapo unaweza kutumia nafasi hii kuweza kumkaribisha yule ambaye anakutazama kwa wakati huu kupitia Swahili Gospel, kanisa lako lilipo na kumwelekeza vizuri kabisa.
Kwanza nichukue nafasi hii kukukaribisha kwenye kituo cha maombi na maombezi Nguvu ya Neno la Mungu, kipo Tegeta na Manga. Ukifika tu pale kwenye bodaboda uliza tu kanisa la Nguvu ya Neno la Mungu kwa mchungaji Bahati Bukuku, watakuleta. Nakupenda, karibu sana. Acha basi nikuimbie wimbo mmoja kwa kukuaga kidogo.
Hallelujah.
Ee Mungu wangu, Ee Mungu wangu, Ee Mungu wangu, Ee Masia, naomba mtazame amani wetu ni wapi alipo. Oh, naomba mtazame amani wetu ni wapi alipo. Anayechafua kanisa lako ni wapi alipo. Amen. Biblia inasema utakapoziona ishara, taifa moja kupigana na taifa lingine, ndugu na ndugu kufarakana, upendo wa wengi utapoa, basi changamkeni. Na mimi nakwambia changamka, Yesu anarudi.
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, sisi tunakuwa hatuna la ziada. Tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Unaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Helen Chionda, nyuma ya kamera niko na Abubakari. Mpaka wakati mwingine, Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki sana. Bye bye.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.